Karibu sasa katika habari za biashara na uchumi. Wafanyabiashara wametakiwa kujifunza matumizi ya mifumo mipya ya kidijitali ikiwemo matumizi ya sarafu mitandaoni ili iwe rahisi kuagiza bidhaa bila kubeba fedha mikononi. Tupate undani wa habari hii.
Sarafu mtandaoni kwa nchi ya Tanzania inaelezwa bado matumizi ya mfumo huo haujaanza, ikiwa ni sarafu inayoweza kutumika kununua bidhaa au huduma, ambapo wafanyabiashara hawa wa kanda ya Ziwa kupitia mtandao wa Pi Network Tanzania wanakutana kujadili ni kwa namna gani sarafu za mtandaoni zinaweza kutumika kufanya manunuzi kwa urahisi. Doto Matondo ni mratibu wa mtandao huo kwa wafanyabiashara wa Pi Network kanda ya Ziwa.
Maanake ni kwamba mtu ambaye ana Pi ataanza kuoda bidhaa na kuweza kupata bidhaa kupitia Pi Network na serikali yetu ikapata mapato. Maanake mtu anaponunua kule nje vitu vitapita bandarini, bandarini pale atalipa kodi, tayari serikali imeshaingiza mapato. Kwa hiyo wengi watafute maarifa kupitia hii Pi Network, watapata maarifa na wataanza kuchimba. Maanake ni kwamba mtu ambaye anapata maarifa anaweza akaziona fursa.
Suala la kutumia fursa ndilo linalosisitizwa na wana mtandao huu ili kuto kuachwa nyuma, ikiwa sarafu hizo tayari zimeshaanza kutumika katika nchi zilizoendelea.
Lakini ilivyokuja mifumo ya kibenki tumeitumia, baadaye umeona tumeupdate, tumeenda kwenye mifumo ya electronic money ambazo ni hizi pesa za kwenye simu. Tumetoka hapo, bado sasa tunakimbizana na hii cryptocurrency. Kimbilia hizi fursa, ni fursa ambazo zitakuja kuwa adimu na itakuja kuwa gharama kubwa sana kuzipata. Kwa hiyo ni mapema tu waanze kukimbizana kwa sababu ni muhimu.
Ni kwamba situmii hela yoyote, ni kukubali kwamba niingie kwenye mfumo wa blockchain kwa kumaini. Nikaiona hii ni fursa nzuri sana, sitoi chochote mbali na kuweka bando.
Baadhi ya wafanyabiashara jijini Mwanza wanaeleza umuhimu wa matumizi ya sarafu mtandaoni kwa nyakati hizi za mabadiliko ya sayansi na teknolojia.
Kwa hiyo hakuna Mtanzania yoyote ambaye atapata wasiwasi wowote, kwa sababu hakuna mtu atakuomba fedha huku wala nini. Ni wewe tu utakuwa na bando yako na kuelewa sarafu mtandao zinavyofanya kazi.
Cryptocurrency inaweza ikawasaidia kwa sababu ile habari ya kuibiwa, sijui unabebana na miela, sijui niende benki nikapange foleni nipate pesa, no, lakini unayo kwenye simu unafanya ni inakuwa ni rahisi, ni njia rahisi ya manunuzi, ni njia rahisi.
Mtandao huo uliosajiliwa rasmi mwaka huu unaendelea na kampeni yake ya uhamasishaji wa wafanyabiashara kutambua umuhimu wa matumizi ya sarafu mtandaoni. Sharifa Suleiman, Star TV, Mwanza.
Shukrani sana Sharifa Suleimani kwa taarifa hiyo. Vile vile wanawake kujishughulisha